Na huyo mchawi aliyeshika na kuisimamisha nyota yako. Naongea nyota ya biashara hapa, wengi ni wana biashara hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wanachezea nyota yako. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, fungua masikio yako na ukavute elioli yako juu, ukajue kuna watu wanacheza nyota yako. Umefika mahali umeingiliana na wao mpaka umewekwa chini. Wewe sio mtu wa kuwekwa chini, ni wewe uweke watu chini, kwa sababu fahari na mwa nyota yako iko juu kuliko wale. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri. Ninajua nielewa kile naongea. Yesu ako pamoja na wewe na hatawahi kukuacha. Utakaposema na Yesu utauona ukuu wake ukifanyika na kutembea katika maisha yako. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na nyota yake kama ifuatavyo. Sema amen. Haleluya. Nyota ya kwanza, number 1, waimbaji. Na kuna wale wachezaji mpira, na kuna wengi wengi, kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wana biashara, wengine wana kufanya biashara hawa, wengine wenye kufanya ufundi, uongozi, kadhalika. Kuna nguvu zinazozuia nyota ya mwanadamu kung'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe haujajua ya kwamba wale watoto ambao mliwazaa wote wale ni wabunge. Walala. Okay. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Chukua kamera pande nyingine. Maana nimekuambia hata uelewi. Nimekuambia chukua kamera vile watu wamekaa. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Sema amen. Nasema hautakwama mahali upo. Chukua kamera hivi, zunguka hivi, chukue watu, si nichukue mimi. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Kuna nguvu katika ibada hii. Kuna urejesho utakaoona siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wako uliozaa, wengine wacheza mpira, wako na kipawa. Umezaa wa biashara wakubwa, umezaa mafundi wakubwa, umezaa viongozi wawezao kushikilia nchi, lakini hawezi jua. Naongea ni ufahari wa nyota ambao uko ndani yako na kwa tumbo lako. Maana chochote kitakapozaliwa kwa tumbo lako ni lazima kuwe na fahari kubwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Uongozi kwani hamuoni tena, kwa sababu ufahari wake ulikuja ukang'olewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, ilikuwa umezaliwa, utakuwa mbunge, utakuwa rais, utakuwa gavana, utakuwa MCA. Haya yote yalikuwa yanatokana na kwenu, lakini inafika mahali haya mambo hayakuonekana na mpaka sasa hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe haya mambo yalitokelea mbali, yalianza kutoka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ilianza mbali kabisa. Kama ni mateso na kama ni dhuluma, ilianzia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada siku ya leo ndio hiyo itakayoleta mabadiliko katika maisha yako. Sema haleluya. Kile ambacho kilikwama kwa barabara itaanza kutembea kwa jina la Yesu. Kama watoto walikwama kwa barabara, wataanza kutembea kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Nataka umpigie Bwana makofi mazuri. Bwana, kuna restoration ama kuna urejesho ambao unaenda kufanya kwa nyumba yako, unaenda kufanya katika maisha yako. Sema haleluya. Piga Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ninaona kuna moto anaenda kuregeshewa nyota yake siku ya leo. Nyota ya biashara inarudi, nyota ya kuuza magari, nyota ya kazi, nyota ya uongozi inaenda kuregeshwa. Sema fire! Pigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tuko pamoja nawe siku ya leo na utaelewa nami kile ambacho naongea. Nyota yako iliyochukuliwa, walipeleka kwa mizimu, walipeleka kwa mapango, wale waliopeleka baharini, siku ya leo inatolewa mahali pale na unaregeshwa kuanzia saa hii. Maisha yako yanaenda kubadilika, biashara zako zinakubalika, kazi zako zinakubalika. Sema moto, piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni kama tuko pamoja, Yesu hatakuacha nyuma, bali atakuongoza na atakuinua tena upya siku ya leo. Sema haleluya! Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ongeza makofi na vigelegele kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kuna nguvu zinazozuia nyota ya mwanadamu kung'aa. Ni kweli ama ni urongo? Ni nguvu gani hizi? Haleluya, haleluya. Kuna laana ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamkiwa maneno na mtu yoyote. Kwani haujafika mahali mtu anakuambia kwamba nitaona kama utaendelea. Tunayapata hayo. Hiyo ni njia moja kushika nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu kizuri ungeweza kufanya ufaulu kinashikwa. Laana ya maneno ya kutamkiwa. Siongee kuhusu wazazi, ninaongea maneno ya kutamkiwa mahali popote. Wanatumia jina lako, wanakutumia pesa kwa M-Pesa, hata kama shilingi 5, wajue jina lako kamili. Ndio uanze kutengeneza, uanze kunena maneno kinyume cha maendeleo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe laana ya maneno inashika. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, laana ya maneno huwa inashika, laana ya maneno inashika, na huwa adui wanatumianga hali hii. Ndio nataka nikuambie na kushauri siku ya leo, jiingize katika uwepo wa Mungu, jiingize katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Mungu sawa sawa na kumwomba Mungu maisha yako. Sema fire. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Yesu ako pamoja na wewe, na Yesu hatawahi kukuacha hata siku moja. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya maneno. Ulitamkiwa maneno wewe. Ulikosana na ule mtu. Kuna mtu ulikosana yeye akutamkia maneno. Akakulani na maneno na mizimu ya kwao na uchewa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta mtu huyu haoni mahali kwingine, anakuja tu kwa ufahari na nyota, hapo ndo anasimama. Naona kama utaendelea. Haya, angalia vile amekuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ukajiunganishe na huyu Yesu. Uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kufunga na kuomba, wewe ni mtu wa kuenda katika ibada. Zuia kumpenda Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Ni watoto wa shule. Kuna nyota ya elimu, unaenda shule lakini haushiki kitu. Ufahari wa masomo hakuna, ushiki kitu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maneno yana maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ya kwanza mpaka ujue hiyo. Haya maana kutamkiwa haya yako maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Kila siku katika maisha ya mwanadamu lazima ujifunze kufuta yale maneno ya laana unayotamkiwa bila wewe kujua, wewe mwenyewe kujua. Tamka utakapomwambia Bwana, ninakuja mbele zako, yale maneno niliyotamkiwa mimi nimefunga na maneno niliyotamkiwa kinyume na biashara, kinyume na maisha yangu, inaomba kuanzia leo endo kaniondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya kutamkiwa, laana kutamkiwa, hii maneno ya kutamkiwa yako na maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno yanampiga mtu giza, na maneno haya katika ulimwengu wa kiroho hufanya kazi. Yanafanya kazi ya maneno katika ulimwengu wa kiroho.
Wasione mtu amekutamkia, nitaona kama watoto wako wanasoma, halafu uache tu natulia tu. Bado naongea kuhusu fahari wako na nyota. Bado tumesema ya kwamba nyota inaweza kushikwa. Wewe unaishi maisha ya kuhangaika. Angalia haya maneno, na ni watu wangapi wanaokutamkia? Maana haujajua unaloongea kwa mtu litafuta na reverse na yake kivingine. Wewe unatoka unatembea, unaona hali ya kawaida. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, ni lazima ukaangalie sana kuomba, ni lazima ukaangalie sana Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu ndiye kimbilio la maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nisomee katika kitabu cha Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5. Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5 anasemaje? Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5.
Joshua mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema hivi: Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Tulia. Hapata kuwa mtu atakaye pita mbele ya siku zote za maisha yako. Kama utakuwa umekaribisha Kristo ndani ya maisha yako, wewe ni mtu wa kuomba na kupenda Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna hatari na kuna hatari kubwa sana katika maisha yako ukikaa tu holela holela bila maombi, bila kumtegemea Mungu. Msaada wako utatokana wapi ili kwamba uone ushindi mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Tuko pamoja. Nyosha mkono wako wenzini, mwambie, useme Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumesema madana ya maneno tumetamkiwa. Mara ya pili sasa kuna nguvu za mizimu. Watu wanaenda mizimuni kwa ajili yako. Sasa pale kwa Herode pale mahali kwa ipo. Pale ndio ilikuwa ndio headquarter ya uchawi. Headquarter kushika nyota. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Bwana makofi mazuri tukiwa pamoja mahali hapa. Sema amen. Mizimu pia imepiga giza sana maisha ya mtu. Imepiga giza. Tuko pamoja. Nataka nikupatie hiyo njia. Utavunja na utaprotect. Utaregeshewa na utaprotect. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Umezaliwa mkubwa lakini unasinyaa. Kila uchao unasinyaa. Umezaliwa na ufahari lakini kila uchao unasinyaa. Tuko pamoja? Kumbe jina lako liko misimuni. Oh my God, oh my God, oh my God. Nimeongea laana maneno. Hii tu watu wanatamka tamka kwa barabara hii juu yako na hasira hasira. Lakini saa hii ni kwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Umezaliwa mkubwa kabisa na nguvu, lakini unadhoofika kila uchao. Kumbe jina lako tayari kachukuliwa, liko misimuni. Umefungwa biashara milioni 10, lakini unakuta baada ya miaka 3 haupigi faida, ukwenda mbele unapiga faida kurudi nyuma. Kumbe jina lako liko mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walichukua nyota yako wakaipeleka kwa mishimo, siku ya leo mahali walipoiweka ni lazima wataachilia. Kama tuko pamoja, piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Nasema wataregesha nyota yako kama waliweka kwa mapango, kama waliweka kwa mishimo. Bwana, mishimo kwa mara nyingi inaweza kuwa kwa mbuyu, ikaweza kuwa kwa mtu mikubwa yote, ama ikawa chini ya pango. Bwana Yesu asifiwe sana, ama ndani ya pango. Amen. Nataka nikuhakikishie leo wanaenda kuiachilia. Kama tuko pamoja, nataka nisikie nduru ya Yesu, nduru ya Yesu iliyo kubwa. Sema amen. Sema amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wametoka kwenye familia zilizokuwa zinaabudu mizimu na washindwa kung'aa. Si wewe ulitoka mizimu wewe, babu yako alikuwa sijui kuna shida gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinunua uganga, akatengeneza majina, akaweka, akachukua majina yenu, akatengeneza, akaweka kwa mizimu yake, halafu akakufa, nyota akafunga. Lakini mchawi atasio kama huwa ako vipi. Mpaka babu yako ambaye sasa anakutengeneze ifike mahali usaidie boma, anakufunga, anachukua nyota anaiweka, ama anaipeleka Tanzania, anaitumia ufahari wake kwa njia ya uganga. Sema shetani ashindwe. Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Leo nyota yako inaenda kutoanishwa mahali ilipowekwa kwa jina la Yesu. Inakutakuwa na urejesho siku ya leo. Badala kutolewa mahali pale, ni lazima itaregeshwa kwako. Nyota na ufahari utaregeshwa kwako siku ya leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. La mwisho ni dhambi ya uzinzi. Sema shetani ashindwe. Wataka nyota yako ing'ae vipi? Na kama we ni moto kuungizana na hawa wa baba ama wa mama, itang'aa vipi hiyo nyota yako? Sema shetani ashindwe. Nimegusa mahali pabaya leo. Salala. Sema salala. Sema salala. Haleluya. Huwezi kuendelea kuzini halafu nyota yako ing'ae, mpendwa. Amen. Sasa umespoil mwenyewe. Upanga ukatavyo hivi ndio ukata pande hiyo, na upanga huo utakapokata pande hiyo unakata pande hii. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wanachafua nyota zao kwa sababu ya dhambi za hii. Na unapozini nyota ya mtu huwa inazima mara moja. Na ukaenda kujua watu ambao unatembea na wao, kuna maroho yaliyowekwa ndani yako. Utakapoingia na yeye, anachukua nyota yako automatic. Inafika mahali hata biashara yako hautaiona inafanya kazi tena. Hii roho ni lazima tukaiondoke, ili kwamba ufahari kuonekana ndani yetu. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nafikiri naendelea kufika tamati ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo nina kameramani, kama inawezekana ufike mahali hapa ukaweze kuswitch hiyo kamera. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.